Uzito wenzetu ambao wamesafiri kutoka mbali na kutufikia, tunawakaribisha sana Dodoma. Lakini zaidi sana tunawakaribisha katika kanisa hili, katika misa hii ya kama ilivyotangazwa ya uzinduzi wa mkutano wetu mkuu. Nakaribisha mapadri wote na mlezi wetu wa kitaifa, mapadri walezi wa jimbo letu, watawa ambao wanaongozana pamoja na wanarita katika utume wao hapa Dodoma, na wengine wote, wanarita wote, karibuni sana. Sasa niwaalike tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha sadaka takatifu. Ya Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba umimine kwa wema neema yako mioyoni mwetu, ili siku zote tupate kuachana na anasa za kibinadamu na tuweze kushika mafundisho ya mbinguni kwa hisani yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Hosea sura ya 5 aya ya 15 hadi sura ya 6 aya ya 6. Bwana asema, katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. E Efraimu, nikutendee nini? E Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi, na kama umande utowekao mapema. Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu. Na hukumu yangu itatokea kama mwanga, maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Neno la Bwana.
Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Ninavyotaka ni fadhili, si sadaka. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hutaudharau. Ninavyotaka ni fadhili, si sadaka. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara. Ninavyotaka ni fadhili, si sadaka. Shangilio. Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa yote, asema Bwana. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Mmojawapo wa waandishi alifika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii: Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika Mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe u mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana.
Watawa, wanachama wa chama hiki cha kitume cha Rita wa Kashia na waamini wote ambao mmo ndani, tumsifu Yesu Kristo. Rita wa Kashia.
Zinauma. Sikiliza Bwana, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ilikuwa ni amri ya pekee baada ya amri zote 613 kuonekana kuwa ni mzigo mzito, kwa sababu watu waliandikwa, basi sasa walipunguziwa, wakaandikiwa amri hii na wakavalishwa shingoni na kutembea nayo, ili mtu asisahau kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu, kuwa karibu na Mungu. Na hii iliwaongoza wana wa Israeli licha ya kuimba, lakini amri hii waliitamka mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni, ili wasiisahau. Sisi pia tunaalikwa na tunakumbushwa pia juu ya amri hii ya kuwa karibu na Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Sisi kwa namna nyingine tunaishi amri hii kwa kuisali ile sala ya Baba Yetu. Tunasali Baba Yetu asubuhi, tunapaswa kuisali mchana, tunapaswa kuisali jioni, kwa sababu imefungwa hapo. Lakini kwa namna ya pekee sana Yesu amekuja akatuongezea amri kuu ni hiyo ya kumpenda Mungu, na ya pili ya kumpenda jirani. Unapompenda jirani utamtakia mema, utamsaidia, na ukishaonyesha kuwa unampenda jirani yako unayemuona, ni rahisi kumpenda Mungu usiyemuona. Lakini kama unamchukia jirani unayemuona, ni vigumu sana ukatuthibitishia sisi kuwa wewe unampenda Mungu ambaye anaonekana tu kwa jicho la imani. Kwa hiyo tunaalikwa kweli kwa namna ya pekee pia kwa washuhuda wa Injili ya Kristo kwa kumpenda Mungu, lakini pia bila kumsahau jirani yetu katika maisha yetu. Chama cha Mtakatifu Rita kinachofuata nyayo hizo za Mtakatifu Rita hakiko mbali na hii amri ambayo Mungu Bwana wetu Yesu Kristo ameitoa. Katika nyayo zake, katika kusali, katika kufanya novena, katika kufanya matendo ya huruma, katika kuikimbilia sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa kuipokea na kwa kuabudu, kukimbilia sakramenti ya upatanisho na kuona kuwa kila mwezi tunakutana na kufanya mambo ya msingi ya kiroho na ya kimwili kwa kuwasaidia wenzetu wahitaji. Haya yote yanatupelekea katika kumpenda, kumtumikia na kumuishi Mungu katika amri zake. Lakini pia katika tukifanya hivyo tutampenda pia jirani, kwa sababu kwa wema wetu, kwa ukarimu wetu tutamfikia na kumsaidia, na hasa wale wanaohitaji zaidi huruma yetu. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu aufungue yeye mwenyewe, ashushe neema na baraka, alete nguvu za pekee ambazo zitamgusa kila mmoja wetu, avuviwe, aseme na atupatie mawazo mazuri yatakayoweza kutufanya tusimame vizuri kama chama cha Rita wa Kashia, ili tuweze kuendelea mbele zaidi na zaidi, na tuweze kuona kuwa yale malengo ambayo tutajiwekea Tunaweka matumaini yetu makubwa kwako, ee Mungu, kwa ajili ya mkutano huu mkubwa ambao unakuja kuanza historia ya pekee katika chama chetu hiki cha Rita wa Kashia. Simamie mkutano huu, upatie neema na baraka, utujalie yale yote ambayo tutayajadili ukayaweke katika mawazo, ee Bwana. Wabariki wote ambao wataendelea kutushughulikia katika nyanja mbalimbali wakati sisi tukiwa tungali katika mikutano. Weka mkono wako waweze kweli kufanya vyema, ili basi kila mmoja wetu afurahie uwepo wake hapa Dodoma, na kila mmoja aweze kuwa na nafasi ya kuongea na Mungu kwa namna ya pekee katika siku hizi, ee Bwana. Tunatambua bila nguvu zako sisi si kitu. Tunaziomba nguvu zako zitende na zifanye kazi pamoja nasi, zikiwagusa wote ambao wanahitaji msaada wa sala zetu, lakini hasa nenda kaguse familia zetu tulizoziacha huko nyumbani, wapatie ulinzi wa kutosha, waondoe katika mahangaiko mbalimbali, ili kweli na sisi tukawa na utulivu wa kutosha katika mkutano huu, ee Bwana. Wapo wapendwa wetu wengi ambao tulikuwa nao katika nyayo hizi za Mtakatifu Rita, tunapenda kuwaleta kwako. Tunawakumbuka na kuwaombea hawa, lakini tunawaombea viongozi wakuu kabisa katika kanisa, mababa watakatifu, maaskofu, mapadri, Vivyo hivyo baada ya kula,
Akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani.
Tutangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu.
Tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu.
Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia.
Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Pia
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, Askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, na Askofu Msaidizi Wilbroad Kibozi na waklerwa wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia kwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote pamoja na Maria Bikira milele mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia Ee Bwana, tunakuomba nguvu ya neema yako ienee nafsini mwetu, ili tupate kikamilifu ukombozi tulioshiriki katika sakramenti hii kwa njia ya Kristo Bwana wetu.